ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله ليكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, na tuyafuate aliyotuamrisha na tuyaache yale ambayo ametukataza, na tukubali kwamba sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani tukufu, na tukubali ya kwamba neno lolote utakalolisoma ndani ya Qur'an au utakalolisikia limetoka ndani ya Qur'an, basi elewa Mwenyezi Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afala yatadabbaruna alquran, je, hawapati mazingatio hao katika Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zimepigwa kufuli? Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya vitendo. Uislamu ni dini ambayo inaamrisha mema, inakataza mabaya. Maovu inakataza, inaamrisha mema. Muislamu yoyote yule atakaposikia neno kutoka katika Qur'an, basi anapaswa aelewe kwamba neno lile limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba anaambiwa yeye moja kwa moja. Sisi leo hii tunafuata dini kwa mazoea, tunafuata dini tunavyotaka sisi wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma kana limu'minin wala mu'mina, haiwi wala haiwezekani kwa mu'min wa kiume au wa kike, idha qadha Allahu amran, Mwenyezi Mungu anapoamrisha jambo, an yakuna lahumul khiyar, wakawa wana hiari na lile jambo aliloamrisha Mwenyezi Mungu kulifanya au kutokulifanya au kulifanya kivivu. Huo ndio ugonjwa uliotupata Waislamu leo. Tazama kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi Waislamu, mimi na wewe na yoyote yule, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, basi kimbieni, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bai'a, na fungeni biashara. Leo nani anayefunga biashara yake kwa ajili ya swala ya Ijumaa? Leo nani anaharakia kuwahi kabla imamu hajapanda au khatibu hajapanda katika mimbar? Nani? Wadharul bai'a, na ufunge biashara zenu. Dhalikum khairun lakum, hiyo ni kheri kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Leo ni nani anayeharakia kwamba nataka Adhana ambayo itaadhiniwa wakati imam katoa salamu juu ya mimbar, niwe tayari nimeshaswali tahiyatul masjid, niwe tayari walau nimeleta dhikri kidogo kwa kusubiri salatul jumaa. Nani ana mawazo hayo? Tayari tumeshaeka khiari ndani ya nafsi zetu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ma kana limu'minin, haiwi kwa mu'min wala haiwezekani, idha qada Allahu amran, anapoamrisha Mwenyezi Mungu jambo, an yakuna lahumul khiyara, akawa ana hiari nalo. Kwa hiyo kwa kuchelewa tu kuingia katika swala ya Ijumaa, tayari unaharibu CV yako ya mu'min. Tayari huwezi ukawa unajiita mu'min kwa mapana. Ndugu zangu, haya mambo tunayaona ni madogo, sisi tunafanya tunavyotaka, lakini haya mambo ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hebu chukulia mfano, unaamrishwa na rais kwamba nataka saa 6 kamili uwe umefika ofisini kwangu. Wewe utafika saa ngapi? Saa 5 tabani utakuwa umeshafika, unazunguka kwenye zile bustani unasubiri igonge saa 6 uingie. Lakini hiyo ni kwa sababu gani? Rais tunamjua, lakini Mwenyezi Mungu hatumjui. Ndio maana tunakuwa hivyo, tunaweka khiari katika mambo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu hatumjui. Ndugu zangu katika imani, kama kuna hatari tunayocheza nayo sasa hivi ni kuzichezea amri za Mwenyezi Mungu. Kama ipo hatari ambayo tunayo sasa hivi ni hii ya kuchezea amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotaja jambo kuliamrisha ndani ya Qur'ani, hupaswi kuwa na hiari. Hupaswi kuwa na hiari. Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au, kimbilieni, fanyeni haraka, harakisheni, ila dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo hii tunakuja, tunafika wakati hutuba ya pili inakaribia, hatujasali salatu tahiyatul masjid, hatujasali nawafila zinazotakiwa kusaliwa, hatujakaa tukamtaja Mwenyezi Mungu. Unafika bado bado. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakapopanda khatibu katika mimbar asiseme yoyote kati yenu, usifanye haraka yoyote ile nje ya ibada ya kusikiliza khutba. Lakini wewe unakuja khutba ya pili imeshakwisha, mwenzio kawahi tokea mwanzo yuko pale na ametulia, ameisikiliza khutba, alafu wewe unafika na mimajimaji yako umetoka kutawadha, unafika badala ya kukaa utulie usikilize khutba, unamharibia na jirani yako, salamu alaykum, unampa mkono. Vipi unampa mkono mtu yuko katika ibada, yuko ndani ya swala, wewe unaenda kumsalimia? Lakini kwa sababu tumezoea ibada za kufyatua, tunakwenda hivyo hivyo. Unamharibia mwenzio alikuwa amewahi vizuri sana, kasikiliza khutba, kwanza kaswali tahiyatul masjid, kaleta dhikri zake, kafanya aliyopaswa kuyafanya, kasikiliza khutba tokea mwanzo. Khutba ya pili unakuja wewe unakuja kumharibia. Hatujaambiwa tusalimiane wakati wa nini khutba inaendelea. Fika umechelewa, kama ulikuwa na dharura zako Mwenyezi Mungu anajua, lakini fika kama umekaa huna nafasi ya kusali rakaa mbili, unaona kwamba hutowahi, basi fika, kaa, tulia, usimguse mwenzio, usitake kumsalimia mwenzio, kumuuliza habari za nyumbani ndani ya swala ya Jumaa. Ndugu zangu katika imani, umekuwa ni mtindo sasa hivi, kila mtu anafuata ibada anavyotaka, kwamba tunamchezea Mwenyezi Mungu, tunaleta michezo katika ibada zake.
Tunaleta michezo katika swala, tunaleta michezo katika maamrisho yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka Qur'ani iwe ndiyo mwongozo wetu, lakini Qur'ani hatutaki kuisoma. Anasema msemaji, ukitaka kumsemesha Mwenyezi Mungu basi simamisha swala, na ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, soma Qur'an tukufu, utayaona maneno yake, utaona Mwenyezi Mungu anakuambia nini wewe, utaona unapaswa kuishi vipi kama Muislamu. Lakini leo hii Qur'ani hatusomi, swala zenyewe tunasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Ukisali unasali kuanzia dhuhuri. Kuna watu members kabisa